Siku ya tarehe 30 mwezi huu wa saba ambalo litafanyikia ukumbi wa CCM mkoa la uchangiaji wa damu. Sisi kama viongozi kuhusisha na kamati zima ya maandalizi ya sherehe hizi za Simba Day kwa mkoa hapa wa Iringa, niseme kwamba tulifikiria hili kwa maana kwamba kwa kutanua wigo kuyashirikisha makundi ya aina tofauti tofauti ili kusudi tuweze kupata unity nyingi zaidi, tuweze kuwasaidia wenzetu ambao wanahangaika katika kupigania uhai wao hospitalini. Hasa hasa tukiangalia kwamba labda pengine ukiangalia kwenye upande wa bajaji, wenzetu wamekuwa niseme changamoto ya kukumbwa nayo ya kupata changamoto za ajali mara kwa mara, lakini pia mama zetu ambao wanaojifungua, watoto ambao wanapungukiwa damu na wale wote wanaopata ajali huko mabarabarani kwa namna moja ama nyingine, kwamba wana uhitaji wa damu hizi. Kwa hiyo sisi jukumu hili tumelichukua kama ni jukumu la kimkoa, lakini pia niseme kwamba ni kama la kitaifa, ili kusudi jambo hili si tu la Simba, lakini ni la wananchi wote na Watanzania wote ambao tuna uwezo wa kuchukua jukumu hili tukapata damu nyingi, uniti nyingi za kutosha na zikaweza kuwasaidia ndugu zetu.
Simba wamekuja, wana jambo zuri, kwa nini tusililete kwenu? Jambo ni zuri, kwa nini tusililete kwenu? Wadau wote wanaokuja ofisini wanatuletea jambo zuri na la kutusaidia sisi wenyewe, lazima tushirikiane nao. Kwa hiyo mimi sina mambo mengi, mimi nimekuja niwashukuru ndugu zangu kwa sababu mnaendelea na utii wa sheria bila shuruti.
Wenzetu wa Simba wamekuja na kwenye wiki ya Simba Day kwa maana ya kujitolea damu na vitu vingine vya jamii. Sasa wakaona tusifanye watu wa Simba peke yetu, tunaweza tukaishirikisha na jamii. Anaweza akajitokeza mtu ambaye ni wa Yanga pia akasema mimi na mimi nachangia damu. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ndiyo maana ya kuja hapa. Lengo ni kuwaomba, kuwashirikisha kwamba jamani, sisi wana Simba tumeamua siku fulani kwenda kuchangia damu katika hospitali fulani. Tunaomba wale watakaotaka kutuunga mkono tuwe pamoja. Twendeni tukatoe damu kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe, kwa sababu asilimia karibu 70 wahanga wakubwa ni bodaboda, bajaji, labda na wazazi niseme, wakina mama yani niseme, ndio watu wanaotumia sana damu. Emergency inatokeaga kwa watu ambao wamepata ajali, labda ikawa ni ajali kubwa, ndio utaona labda ina majeruhi wengi, wengi wanatakiwa wawekewe damu. Lakini ajali za bodaboda watu wengi sana wahitaji wa damu.
Kwa dhati kabisa mimi niwashukuru madereva bajaji, wameweza kuitikia hapa kama unavyoona kwamba watajumuika na sisi, na mimi nawakaribisha sana. Bajaji oye! Bajaji oye!
Naitwa Dr. Hosea Benjamin Mang'ombe. Mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya sherehe ya siku ya Simba Day. Bajaji oye! Bajaji oye! Kama alivyosema mwenyekiti, nyinyi watu wa bajaji ni watu muhimu sana. Sio kwamba nyinyi ndio wahanga namba moja, wahanga ni wote, pamoja na wale wanaokaa kwenye bajaji mle ndani. Kwa sababu ajali zinatokea, unaweza kupata dereva au abiria. Kwa hiyo uchangiaji wa damu ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kama mwenyekiti wa kamati ya sherehe kuwakaribisha wote madereva wa bajaji, iwe Yanga iwe Simba. Na siku hiyo tumepanga tutachukua madereva 10 kupitia mwenyekiti wenu wa bajaji, watu 5 wa Yanga ambao tutawekea mafuta kwenye bajaji na 5 wa Simba tutawekea mafuta kwenye bajaji. Tutazunguka mji mzima kutoa hamasa hiyo.
Naitwa Jafet Mbwilo. Mimi ni katibu wa kamati hii ya maandalizi ya kuelekea Simba Day. Nipende kuwashukuru sana madereva bajaji kwa kujitoa kwenu na kuweza kufika eneo hili na kushirikiana kwa pamoja katika mambo haya. Ni matumaini yangu kwamba tutajitokeza kwa wingi siku ya Jumamosi ili tuweze kuchangia damu kwa manufaa ya Watanzania wote wenye uhitaji wa damu. Lakini siku hiyo pia tutakuwa tunazindua rasmi kampeni yetu ya kuelekea Simba Day jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 6. Kwa hiyo tunaomba watu wote tuweze kufika kwa wingi, tupiane utaratibu namna gani tutaweza kujiorganize kwa pamoja kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya Simba Day.
Naitwa Twalibu Adamu Katomali. Mimi ni mwananchi, ni Yanga.
Lakini niko pamoja na Simba kwenye kuchangia damu. Nitajitokeza siku hiyo kuchangia damu. Kupambania uhai ni swala la kila mtu. Panapohitajika, wakati ukifika, nguvu inahitajika. Damu, ukitoa damu itakusaidia leo na kesho, kwa ndugu yako, mtoto wako, hata bibi yako. Tujitahidi kujitokeza kwa wingi kwenda kuchangia damu.
Naitwa Kennedy Charles Mligo, shabiki kindakindaki kabisa wa Simba. Kwanza nishukuru kwa viongozi kutuletea programu hii. Programu hii ni nzuri, kwanza inaenda kugusa